Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa, ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao wanajiunga na familia ya Bongo Fasta na kupata taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziweka kupitia chaneli yetu. Sasa baada ya kuwa na tension kubwa sana kwenye mitandao, nyimbo ya Harmonize imeweza kutoka. Watu wengi waliisubiri kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi finally imefanikiwa kuweza kutoka. Kwa hiyo tukaona si vibaya sana tukiweza kuizungumzia nyimbo ya Uno imeweza kutoka, vitu ambavyo imetoka navyo vimezungumziwa humo ndani, tension ya watu na kila kitu ambacho kinahusiana na hii nyimbo. Na kwa bahati mbaya sana imeweza kutoka audio kwanza, haijatoka video. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwanja mdogo sana kuweza kuzungumzia kwenye swala la video, na tutaweza kulizungumzia pale itakapotoka, au vipi? Wote tumeweza kuisikiliza na mara kadhaa.
Okay.
Mimi nimeweza kuisikiliza kama mara 5 6 hivi ili niweze kupata cha kuongea kilicho cha uhakika au ambacho nimekiona kwa ufasaha zaidi kwa jicho, kwa sikio lile la ndani kabisa, unaona?
Sikio la tatu.
Sikio la tatu, au sio? Na nyimbo hii hapa sio siri kwamba watu wengi tulikuwa tunaisubiria. Wewe uliniambia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaisubiria sana hii nyimbo na ukawa unatamani iweze kutoka hata leo hata kesho. Kwa nini ulikuwa unatamani sana hii nyimbo iweze kutoka haraka hivyo?
Tamaa yangu ilikuwa kwa sababu kuna siku kadhaa nilikatishwa tamaa baada ya kugundua serious muziki ataanza kufanya 2020. Kwa hiyo nikajua hapa katikati hakuna kitu tena. Sasa alivyokuja kushtua na Uno, nikasema hapa na kila sababu ya kujua kwa nini Uno itatoka 2020, kwa nini?
Hey.
Maswali mengi sana.
Okay.
Sasa nilipogundua inatoka, nikashtuka sana.
Hivi karibuni.
Nikagundua kuna shida ndani ya Uno.
Tuongelee uzinduzi wake. Umekuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwa sababu tukiangalia kuna magari hadi yameweza kuprintiwa, yani gari wameichafua, wameandika Uno nini, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanya hii promo yake iwe kubwa sana.
Ndio. Sawa sawa.
Unahisi kwamba Harmonize alikuwa na ni kwa nini amefanya promo ya aina hii? Kwa sababu na imani hajawahi kufanya promo kubwa ya wimbo wake wowote tokea ametoka zaidi ya huu hapa.
Kitendo cha ufanyaji wa promo ya namna hii hapa, ukichunguza kiundani zaidi unagundua kwamba laiti kama ngoma hii ya Uno angeitoa kawaida, sidhani kama ingeleta tension ya watu.
Hey.
Tunafahamu miezi miwili yote alikuwa kwenye sekeseke, pia alikuwa ana matatizo hapa na pale kutoka kwa Wasafi.
Alikuwa kimya.
Kwa hiyo ili aweze kuwarudisha tena timu yake nzima, ilitakiwa afanye hichi alichokifanya, na hata kama imemgharimu kwa kiasi kikubwa na haitomrudishia chochote, lakini hii ndio ilikuwa inatakiwa kufanya.
Kwenye swala la uzinduzi wa hii nyimbo pia, kwa kitu ambacho mimi nimekigundua tena, tumerudi pale pale juzi tulikuwa tumeweza kuzungumzia kwamba aliweza kuzindua ule mgahawa lakini Wasafi hawakuwepo pale. Lakini kwenye hii hapa pia kwenye media tour Wasafi hajaweza kuiandika pale. Ametaja Uhondo EF, kwenye kipindi cha Uhondo EFM, akataja XXL ambayo iko Clouds, lakini pia akataja The Playlist ambayo iko Times FM.
Okay.
Tujaona Block 89 au kipindi chochote ambacho kipo Wasafi pale. Hii inakupa picha gani wewe kuendelea kufahamu?
Hii bado inaendelea kuniaminisha kwamba Harmonize bado ana tatizo moyoni mwake na Wasafi.
Na Wasafi.
Bado naliamini hili. Japo Wasafi hawataki kuonyesha wana tatizo, lakini Harmonize anajaribu kutuaminisha pana tatizo baina yao.
Kuonyesha wazi. Lakini muda fulani hivi ukawa umenionyesha kuhusiana na ile posti ambao walikuwa wamemposti kupitia mtandao wa Instagram, na ukawa umeona ni kitu ambacho wewe umekichukuliaje kwamba wamempost kwenye Instagram lakini yeye mwenyewe hajaonyesha kwamba anaenda kuizindua ile nyimbo pale.
Hichi kitu hakijanishangaza sana kwa sababu nilichogundua ujanja wa Wasafi ambao unafanyika kipindi wakati Wasafi Media inaanza kulikuwa kuna ushindani wa Alikiba pamoja na Mondi.
Yeah.
Na kipindi kile ngoma za Alikiba zilipewa nafasi.
Zilikuwa zinapigwa.
Walisema Nay na Mondi kuna tatizo, lakini ngoma za Nay zilipewa nafasi.
Zikapewa nafasi.
Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba media ya Wasafi haina bifu na yeyote. Hichi kitu ndio
Kwa hiyo beef ikiwa ni, yani kwa hiyo media ya Wasafi sio Diamond, yani imejitenganisha na Diamond.
Hicho ndio kitu nilichokipenda na ninawapongeza sana kwamba media ile haifungamani na upande wowote.
Haifungamani na wowote ule, hata Diamond, hata Alikiba au Harmonize, yenyewe iko kama media ambayo inajitegemea kabisa.
Okay. Ndio kitu kinachonivutia na nitafurahi zaidi baada ya kuona kwamba Harmonize wamemwalika kwenye interview zao. Hicho kitu kitanifurahisha zaidi.
Okay. Wewe unahisi anaweza kaenda hivi?
Kikawaida kibinadamu Hatoenda.
Hatokwenda. Wasafi TV kupitia mtandao wao wa Instagram wameandika #KondeBoy Harmonize amedondosha ngoma mpya inaitwa Uno na unaweza kuisikiliza kuanzia sasa kupitia namba ya Ngekewa 88.9 Wasafi FM, lakini pia katika vipindi vyetu vyote vya redio. Wakaongeza pale details kwamba track hii imetengenezwa na producer Bonga na vitu kama hivyo, na wakasema imeletwa chini ya studio za Beta Sound na imeimbwa kwa mahadhi ya watu wa kuweza kucelebrate, lakini ikiwa na inamsifia zaidi mtoto wa kike. Na hiyo ndio ilikuwa post ya Wasafi TV kwenye ukurasa wao wa Instagram.
Yeah, okay.
Tuzungumzie mle ndani walioongelewa. Watu wengi sana wanazungumzia mstari ambao amemzungumzia, anasema uno la Chibu linamtesa ZARI. Unahisi hiyo inatupa feeling kwamba inawezekana kwamba Harmonize na DIAMOND hawana tatizo lolote, kwamba hadi amemuimba hivyo?
Mimi ninachoamini kwamba Uno ni wimbo ambao ulitoka kabla Wasafi, kabla Harmonize hajatoka Wasafi, na ni wimbo ambao ulikuwa tayari kwa kila kitu.
Kabla Harmonize hajaondoka.
Kwa hiyo sidhani kama ingekuwa busara aanze kuedit baadhi ya mashairi, isingependeza, lakini alivyofanya iko poa, haina shida, iko vizuri.
Kwa kila kitu. Baadhi ya mashairi. Isingependeza. Kwa hiyo ikionekana amemtoa DIAMOND kwenye ile verse ingeonekana kabisa kuna shida.
Ingeleta maneno makubwa sana. Najua kuna watu wangeliongea hili waliokuwepo wakati wimbo huu unarekodiwa, na hii ndio ililetaga shida sana kuanzia DIAMOND pamoja na Kiba kutoleana mashairi.
Kutoana mashairi kwenye nyimbo.
Ndio ilileta shida mambo haya haya.
Lakini pia kuna mstari mwingine amemzungumzia GWAJIMA, tunaamini amemzungumzia GWAJIMA na kondoo. Lakini tukirudi nyuma, DIAMOND alishai kuimba nyimbo akamtaja GWAJIMA mle ndani, lakini siku ya pili yake moto uliwaka sana kwenye ibada ya GWAJIMA, na akasema kwamba ataweza kumsababisha yule almasi atageuka maji na nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kwa Harmonize hii sio mara ya kwanza kumtania GWAJIMA. Kuna kipindi ashaikuwa kwenye tour anaenda Mtwara, akawa kwenye gari anafanya utani utani akamtaja GWAJIMA na vitu kama kipindi hicho ilikuwa na ile video ambayo inasadikika ilikuwa ni GWAJIMA ndio ilikuwa imetoka. Lakini sasa hivi naona kwenye nyimbo amemtaja waziwazi kabisa. Unahisi Bishop nini ambacho kitafuata labda?
Kitu ambacho mimi nataka nikiamini akitoleta tatizo kwa sababu Hamo sio mtu wa kwanza kuzungumzia tukio la Gwaji, na nilichogundua kwamba sanaa wanayoitumia wasanii kwa sasa inawalinda hata wakipelekwa mahakamani kuhusiana na Gwaji alishakataa, sio yeye.
La Gwaji. Sio yeye.
Japo watu wanahisi ni yeye, kwa hiyo wanatumia tu kama sanaa, na mtu akitumia sanaa sio rahisi sana kushtakiwa kwa sababu katumia sanaa.
Kushtakiwa.
Ndivyo ambavyo wakina Masudi wanawachola watu, wanafanania na wao, lakini si wao.
Uwezo ukaenda na katuni ukasema huyu ni mimi, uongo.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo safi, lakini nahisi kama utani wa kumchafua Gwaji unazidi hivi.
Unazidi hivi.
Rostam nao wali hivi, yani kama wanamchafua askofu hivi.
Waliongelea na nini? Wanamchafua. Lakini mimi naona kwa upande wangu GWAJIMA sasa hivi anaweza asiongelee, kwa sababu yeye mwenyewe alishasema kwamba sio yeye na mamlaka zikathibitisha kwamba sio yeye. Kwa hiyo inawezekana asiongelee, lakini pia naona moto wake wa kuzungumzia vitu kama hivi sasa hivi umepungua, kwamba amejikeep sana kwenye vitu vingine kabisa.
Na kikawaida hata kama Gwaji hata lizungumzia, ila kikawaida tu Gwaji ameshapotea kwenye ulimwengu wa kiki, hayupo tena.
Wa kiki.
Kwa hiyo saizi hata akiinuka aongelee hakuna tena Gwaji.
Hakuna atakayekuwa na
Tumeshampoteza kwenye ramani yake siku hizi kiki za watu wengine, siku hizi za kina maaskofu nani, watumishi nani ndio wako kwenye kiki.
Za watu wengine kabisa.
Gwaji saizi muda wake umeisha.
Okay. Lakini video bado hajasema itatoka muda gani, lakini kwa kawaida ambavyo tumezoea wasanii ambao wanatanguliza audio, jioni unakuta video inatoka. Kwa maono yako unadhani labda video ya Uno inaweza kashutiwa wapi labda, kwa sababu Harmonize ana nyimbo kadhaa ambazo ameshutia kwenye ile production yao ambayo watu wengi wanaamini kwamba inawezekana ile production ni ya Wasafi.
Okay.
Unahisi kwamba bado ataenda kushutia kwenye ile production au kwamba kuna production nyingine inaweza ikafanya kazi?
Hamna, na saizi msimamo alioonyesha Hamo, yani uko vizuri, hataki kushirikiana na Wasafi.
Hey.
Huo ndio msimamo wake. Kwa hiyo hata lolote atakalolifanya kwa sasa hatahusika na chochote kinachowahusu Wasafi, atafanya yeye kama yeye.
Kinachohusu Wasafi.
Na video hii nafikiri inaweza ikachelewa ikatumia hata wiki moja, kwa sababu haikuwepo kwenye maandalizi hapa katikati, alikuwa na shida mbalimbali.
Maandalizi.
Kwa hiyo video na uhakika bado haijashutiwa.
Inaweza ikachelewa. Lakini kulikuwa na rumors kwamba inawezekana ile Zoom production ikawa asilimia 50 ni ya Harmonize na asilimia 50 ni ya DIAMOND. Kwa mantiki hiyo tunaweza tukategemea kwamba ikashutiwa bado kama Harmonize akiwa ni mmiliki bado.
Hiyo inaweza isisumbue sana, lakini ili kuepusha vurugu na mambo yote, akwepe tu asifanye, yani atafute sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Na hii video nilivyoiona Inafaa sana Uswazi.
Uswazi, wow.
Yani location inatakiwa iwe sana Uswazi, mauno yakipita pale yani.
Ya Uswazi, Uswazi, sio?
Eh.
Haina noma. Basi tuendelee kusubiria hapa Bongo Fasta, kama itatoka video basi tutakuwa hatuna budi kuweza kuizungumzia tukaiweka hapa pia kwenye Kijiwe Nongwa, au vipi?
Mambo ya Kijiwe Nongwa.
Basi kama kawaida unaweza kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, kwa sababu pia maoni yako ni ya msingi zaidi, kwa sababu kila tunachokizungumza kinaendana na kile ambacho sisi tunakifikiria kuhusiana na audio ya Harmonize ambayo ameitoa siku ya leo inaitwa Uno. Lakini pia unaweza kutazama video nyingine ambazo ziko hapa Bongo Fasta na ukaendelea kuenjoy siku yako ukiwa na furaha kabisa na ukiwa umehabarika, au vipi?